Ndio sisi tumesema Zakayo must go. Na sisi tumesema wenzetu, sababu ameweka mbinu wakati amepoteza Mlima Kenya, amekimbilia hapa kwetu. Kila wiki atakuwa anafungua kasoko hapa, ana launch transformer hapa, sababu anajua hapa Western ndio atakuja anunue kura zenu. Sisi twasema hivi, hii Western hata anunue vyama vyote, amechukua ile ya ANC ya Mudavadi ameweka kwa mfuko, amechukua ya Wetangula Ford Kenya, ndio hiyo inaenda. Hata chama chetu cha ODM jana wamekuwa Kakamega, wanaanza kusema, wengine wanasema tuko upinzani, wengine wanasema tuko serikalini. The Bible says a house divided cannot stand, my friends. Sisi kama wana DAP, sisi tumesema tuko upinzani, tuko upande wa wananchi, tuko upande wa Gen Z, tutasimama na Wakenya. We will never let you down. Na hata kama amekuja kununua Ford Kenya, ANC na vyama yote Western. Leo nataka niseme nikiwa hapa kaunti ya Busia, kuna chama kimoja Bwana Ruto hatanunua, kinaitwa DAP Kenya. Na ninawashukuru mumeshika hicho chama, mshike kabisa. Hiyo ndio chama inaenda kutuokoa 2027. Hata kama ananunua all presidential candidates, kina Mudavadi, Wetangula, sasa nasikia Oparanya pia ameingia, ameingizwa kwa mfuko. Leo nataka niwaambie nikiwa Teso, na mimi nasema nikiwa Echeni. Baba yangu William Wamalwa, mke wake wa kwanza ni msichana wa Ondipo kutoka hapa Aboloi. Kwa hivyo mimi nikija hapa, si niko nyumbani? Si niko kwa wajomba? Si mimi ni Echeni wenu? Leo nataka niwaambie, hata Ruto anunue wapinzani wake wote Western, all presidential candidates, there's one presidential candidate he can never buy, he can never intimidate. Ni Echeni wenu anaitwa Eugene nani? Wamalwa. 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 niko tayari kuonana na Zakayo. Muko tayari jamani? Zakayo aende asiende? Ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Ai, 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 ai. Chuma chake kimotoni bwana Zakayo.